Mlango wake 7.
Mlango wa 7 2
We want to read from paragraph 1, 2, 3.
kutoka kwenye kifungu cha 2 na 3
We are reading.
tunasoma.
Now when Solomon had made an end of praying, the fire came down from heaven and consumed the burnt offering and the sacrifice, and the glory of the Lord filled the house.
Basi Sulemani alipokwisha maombi hayo, alipokwisha moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa, dhabihu, utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba.
Ukashuka. And the priest could not enter into the house of the Lord because the glory of the Lord filled the Lord's house.
Wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana.
And when all the children of Israel saw how the fire came down and the glory of the Lord upon the house, they bound themselves with their faces to the ground upon the pavement and worshiped and praised the Lord, saying, For he is good, for his mercy endureth forever.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana wakisema ya kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Now, because we come at the end, tumefika mwisho.
Sasa sababu alikuja, tumefikia mwisho, tumefika mwisho.
Now we are ending now here to open the door.
Sasa tutamalizia hapa kwa kufungua mlango.
When we cut this rope,
Tutakapokata hii kamba,
it is already allowed to everyone to enter in.
itakuwa imeruhusiwa kila mmoja kuingia.
And our prayer, we ask God with humble
Na maombi yetu tunamuomba Mungu kwa unyenyekevu, kwa unyofu kabisa,
and sincerity, because He's the one who has given this building to every one of us.
kwa sababu yeye ndiye aliyetupatia jengo hili kwa kila mmoja wetu.
Our prayer, we want God of heaven
Maombi yetu tunataka Mungu wa mbinguni
to hear us.
atusikie.
Everyone who will enter in this building,
Kila mmoja ambaye ataingia kwenye jengo hili,
let him feel your presence
hebu ahisi uwepo wako katika jengo hili.
in this building. When the word of God will be uttered here,
Wakati neno la Mungu litakapokuwa linatangazwa hapa, Mungu aheshimu neno hilo.
God honor that word. You come down, vindicate that word by the power of your resurrection,
Mungu ashuke chini kuthibitisha hilo neno kwa nguvu za kufufuka kwako, na watoto wengi
and many children, they may be born in this house, because we dedicate it
waweze kuzaliwa kwenye nyumba hii, kwa sababu tumeliweka wakfu kwa utukufu wa jina lako.
for the glory of your name. Either is a sinner come to this house, he may see God
Hata kama ni mwenye dhambi amekuja kwenye nyumba hii, atamuona Mungu
who veiled to every believer,
ambaye amejificha kwa kila mwaminio,
and they say, truly, God is in these people.
na watasema kweli Mungu yupo ndani ya watu hawa, akitukuza jina lako.
Glorify your name. Let every believer, when he enter here, he may enter with a fear, with trembling, knowing that he is going to enter in the presence of God.
Hebu na kila mwaminio atakayeingia hapa aingie kwa hofu, akitetemeka, ajue kwamba anaenda kuingia katika uwepo wa Bwana,
Because where there are two or three gathered in your name, you say you are in their midst.
kwa sababu walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina lako, umesema utakuwa katikati yao.
Father, manifest that.
Baba, jidhihirishe katika hilo.
I commit everything on your hand for the glory of your name.
Tunakabidhi yote mikononi mwako kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
The same fire that fell on that old structure, natural structure,
Haleluya. Moto ule ule ulioshuka kwenye ile jengo la kale la asili la kawaida
la kawaida, which built by hand, let now that same fire, which is the Holy Ghost, it comes
ambalo lilijengwa kwa mikono, hebu sasa moto ule ule ambao ni Roho Mtakatifu, Ushuke chini
and fill every fiber
na ujaze kila sehemu
of every believer who enter here.
wa kila mwaminio anayeingia hapa.
Because now the Holy Ghost is fire to us
Sababu sasa Roho Mtakatifu ndiyo moto kwetu
to fill every temple which have already dedicated to you,
kujaza kila hekalu lililowekwa wakfu mbele zako
as you did in the Pentecost.
kama ulivyofanya siku ya Pentekoste.
120 who already they dedicated to you on the day of Pentecost, you fill them, Lord.
Wa 120 ambao walikuwa wamejiweka wakfu kwako siku ya Pentekoste, uliwajaza Bwana, na hutabadilika.
And you cannot change. Fill everyone who will enter here, who already dedicated himself, as you did in the day of Pentecost.
Mjaze kila mmoja ambaye ataingia hapa, ambao amejiweka wakfu mwenyewe kama ulivyofanya katika siku ya Pentekoste.
And when they look one another, they see a tongue of fire.
Na wanapoangaliana mmoja kwa mwingine, wataona ndimi ya moto, waliona ndimi ya moto kila mmoja ambaye ameketi juu yake.
Every one of them sit upon them. You have never changed.
Wewe hujabadilika.
Even today you are the same God.
Hata leo ni Mungu yule yule.
We committed thing for your glory
Tunakabidhi jambo hili mbele kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo.
in the name of the Lord Jesus Christ. Now we are going now
Sasa tunaenda sasa
to open the door.
ufungua mlango. Toka.
From this is the door.
Huu ndio mlango.
We are opening now.
Tunaufungua.
We are holding here with our brother.
Tumeshikilia hapa na ndugu yangu.
And we are, wait, wait, wait.
Subiri.
In the name of the Lord Jesus Christ, we dedicate this place and this door.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo tunaweka wakfu mahali hapa katika huu mlango tunaufungua katika jina la Yesu Kristo.
We open in the name of Jesus Christ for everyone who will enter, receive the baptism of the Holy Ghost.
Kwa kila mmoja atakayeingia apokee ubatizo wa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Kazi. Makofi tena makofi.
Haleluya.
Amen. Amen.